Hii ndiyo Manzese yetu. Maisha yetu yana thamani ya kipande cha mbacha. Tunguziko na majojo hayana chotara ndani ya kaya zetu. Mazingira yametufunza udhalala na ubaramaki. Tumefunzwa shahada ya ugendaeka. Hakuna makani, ngenga na makunjubo zimetamalaki. Heri imefarakana nasi, tumekuwa viweto, uhai wetu uhatihati, lakini bado tunapambana kuisanifu kesho tunayoitamani. Kwa jasho na damu tunaondoa madaraka kwenye njia ya ndoto zetu, ili tuifikie hatima njema.
Mara zote nawaambia
Tunakula kiapo, hatuta
boxing sio mchezo wa kujitutumua. Na vijana mambo mtaani kwenu na wafunze ile self defense.
Lakini master, wao ndo wamelianzisha ujue.
Ngumi sio mchezo wa kihuni. Kama wao walikuwa chanzo cha ugomvi, ulipaswa kuondoka eneo la tukio.
Huo ni unyonge, master.
Mike Tyson aliwahi kunena hivi: kadri tunavyovumilia na kuvumilia tunaweza kupata tunachokitaka. Na akamaliza kwa kunena, situbui tena tukio la kutisha, maana mambo mengi mabaya yametokea nilipokuwa mtoto. Watu wengi wakajua kwamba sijali kabisa. Ni ngumu sana kuwa na miemko. Tumeelewana? Mazoezi mema. Box.
Kulikoni binti yangu? Ah. Eh? Kulikoni binti yangu? Eh? Nikumbatie vipi ukimya wako kama unashindwa kunena linalokughilibu? Eh? Unataraji mimi nifanye nini sasa?
Taratibu. Puja ya tijara yangu imebaki kuwa tanzia mtimani mwangu anti. Nashindwa kusadiki kilichoshuhudiwa na Mboni anti. Mtima wangu umekosa amani hakika baada ya tukio lile. Nimempoteza Juma.
Safi safi kabisa. Ninamaanisha ninachozora. Nilipodiriki kukutoa kidoto laini, uliona poyoyo nisiye na maana kwenye njia yako. Ila leo nataka utambue kuwa wanaofahamu thamani ya dhahabu ingali chafu ardhini wameichukua. Nikuombe tu, baki kuwa mtunza kumbukizi.
Lakini bado mtima wangu utabani dhidi yake.
Haijalishi ni jinsi gani unamhusudu Juma. Ulipata nafasi lakini ukaichezea. Kila kitu kina muda wake. Muda wako umepita, ni zamu ya mtu mwingine. Riziki ya mtu usilalie mlango wazi.
Hii ndiyo Manzese yetu. Maisha yetu yana thamani ya kipande cha mbacha. Tunguziko na majojo hayana chotara ndani ya kaya zetu. Mazingira yametufunza udhalala na ubaramaki. Tumefunzwa shahada ya ugendaeka. Hakuna makani, ngenga na makunjubo zimetamalaki. Heri imefarakana nasi, tumekuwa viweto, uhai wetu uhatihati, lakini bado tunapambana kuisanifu kesho tunayoitamani. Kwa jasho na damu tunaondoa madaraka kwenye njia ya ndoto zetu, ili tuifikie hatima njema. Tunakula kiapo, hatutatamauka hata kabla ya uhai wetu ifike tamati. Hii ndiyo Manzese yetu. Maisha yetu yana thamani ya kipande cha mbacha. Tunguziko na majojo.
Uvivu wangu. Umekuwa mtu wa kufunga biashara yako mapema na kunipa pesa isiyokidhi mahitaji. Upo bize mno na hivi vidagaa vyako na mamipira yako. Unajisaulisha kama ushawahi kuvunjika mguu ukaishi bila ndoto. Acha kuwapotesha watoto wa watu.
Hii ndiyo Manzese yetu. Maisha yetu yana thamani ya kipande cha mbacha. Tunguziko na majojo hayana chotara ndani ya kaya zetu. Mazingira yametufunza udhalala na ubaramaki. Tumefunzwa shahada ya ugendaeka. Hakuna makani, ngenga na makunjubo zimetamalaki.
Ni muda wa kusepa, sivyo kocha?
Heri
Vijana wangu, elimu ni kile kibakiacho baada ya kujifunza. Kwa hiyo msiache kujifunza, sawa?
Ndio.
Kocha, nafanya mazoezi usiku na mchana ili nitimize ndoto yangu.
Safi kabisa.
Nataka kutumia elimu kuwa mustakabali wa kujitegemea.
Kigumu zaidi ni kile kitakachochukua nafasi ya mpira, kwa sababu hakuna kitu. Waini nyumbani vijana wangu.
Hii ndiyo Manzese yetu. Maisha yetu yana thamani ya kipande cha mbacha. Tunguziko na majojo hayana chotara ndani ya kaya zetu.
Walinena wanaojua kunena kuwa kumsubiri mtu ni chungu. Niliusudu mno majani, lakini sio mizizi yake. Pole nilikuwa nayo, lakini sikubaini thamani yake. Alikuwa na mwandiko mzuri kwenye karatasi yangu. Zile semi za huba ndio zinatoweka.
Hii ni sauti ya utawala, watoto wa mtaa, utawala, utawale, donga mawe.
Eti Dayo anatokea wapi? Kanyo anatokea wapi?